Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi?
Ingekuwa vipi?
Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Yeah, kama isingekuwa fani ya entertainment hii world ya mziki, nafikiri mimi ningekuwepo kwenye yani football, kwa sababu nilianza kucheza football mapema. Tulikuwa na timu yetu pale Mbeya, watoto uzunguni, tulikuwa tunajiita Soccer by Nature. And we was good at it kwa sababu tulikuwa wadogo wadogo, afu tulikuwa tunaweza yani mpira. Lakini kupendezewa sana na mpira kwa sababu ilikuwa is too physical, yani kuna watu wakiwaona, kwa sababu nyinyi mnajua, mimi nilikuwa nacheza namba 9 na kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Peter alikuwa anacheza namba 11, so we was really good kwa sababu ya kupractice na kuangalia angalia hii mikanda, sio kina Maradona nani, wazee wetu walikuwa kidogo wanasafiri safiri nje nini, kwa hiyo tulikuwa tuna zile tapes zile ambazo tunaangalia Maradona alikuwa anafanya nini, unaangalia kina Romario kina nani, yani wale wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu vya ziada ambavyo watu wengi walikuwa hawana. Kwa hiyo mkifika uwanjani mcheze na watu wakubwa, inabakia mwishoni kwamba mtu anaweza kuona wivu akataka kuvunja. Rafiki yangu mimi kashavunjwa mara mbili. So kuanzia hapo mimi nikaachanaga na soka. Na mzee Samatta, huyu Samatta unamjua, baba yake alianzishaga ligi Mbeya kule Uzunguni, yeye alikuwaga anafanya kazi polisi. Kwa hiyo akaanzishaga ligi pale, sisi tulikuwa tunacheza na kaka zake Samatta, wakina Sadi walikuwa wanaitwa. Samatta alikuwa kadogo kenyewe, lakini yeye alitokea pale Mbeya. Baada ya kuacha hiyo, nimekimbilia kwenye basketball kwa sababu kuna baadhi ya kaka zangu wakubwa walikuwa wanacheza, nikawa nimeenda kule. Nimecheza basketball sana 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 tena, and I was become very good, nikawa yani nimebobea vizuri sana kwenye basketball, sababu mpaka timu ya mkoa nimeitwa niko na umri mdogo kidogo. Nilikuwa nacheza na watu wakubwa, imagine niko na miaka sijui 16 sijui 15, wenzangu nilicheza nao na miaka 29, 30, 40, ni wakubwa, lakini nilikuwa napewa nafasi kucheza timu ya mkoa mpaka kwenda kwenye mashindano makubwa ya taifa huko. So nilicheza nikamaliza huko, pia nikawa nacheza Dar es Salaam katika timu kubwa katika ligi ya kwanza kabisa Dar es Salaam, and among very best pia nilikuwepo. So as a point guard, nilikuwa point guard. So baada ya hapo ndio muziki. Muziki nilikuwa napenda tangia tuko shule, yani tuko shule na kina Sipwa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Brother Saluti, Kijitonyama, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ya muziki nilianza huko wakati niko Mbeya, wakati nacheza basketball, lakini bado nilikuwa nafanya muziki. So ilikuwa ni passion tu ile unafanya kwa ajili ya kupenda nini nini nini. It's became my hobby, yani second hobby yangu, yani nikitoka kwenye basketball ni muziki. Muziki na basketball unajua ni vitu ambavyo ni kama finger na diamond rings, yani ni kama pete ya ndoa na kidole. Nimefanya muziki lakini ilikuwa ni sehemu yangu ya passion. Yeah.
Sawa, tumeona hapo kuna mpira wa miguu, tumeona kuna mpira wa kikapu, pia kuna muziki. Nataka nijue passion ya kufanya videos kama Adili Chapakazi ili kujaje?
Nilikuwa mimi ni mtu wa IT, kompyuta, mtundo wa kompyuta, mambo ya editing yani nilianza kwenye hizi deki za kawaida VHS hizi. Kwa nachukua labda mkanda labda wa Maradona huku, labda huku kuna Ronaldo de Lima, kina nani, Caniggia nani, unachukua zile tapes naanza kuunganisha highlights. Nilianzia huku kwanza kwenye VHS. Nachukua deki na deki naunganisha na edit kila kitu naweka pale. Kwa hiyo passion ya kuedit ilianzia pale. Kufanya music video mimi kwangu ikawa ni rahisi sana kwa sababu pia nilikuwa naangalia sana muziki ya zamani ila yo MTV Raps nini zile music video za watu wa nje. Kwa hiyo nilikuwa naangaliaga video za bongo, nilikuwa naona vitu gani vina miss katika muziki. Yaani unaona muziki unaimba hivi lakini zile picha haziendani na maudhui ambayo yanatakiwa yaonekane katika video. So mimi nilikuwa niko well prepared kwa sababu ya zamani wazee wetu walikuwa wanasafiri safiri kidogo kwenda nje, kwa hiyo walikuwa wanakuja na hizi tapes sijui MTV, sijui tapes za nini ni nini ni tukija tunaangalia pale muziki tunaangalia, yani walikuwa wakienda nje wana rekodi masaa kibao. Enzi hizo kulikuwa hamna satellites hamna nini. So nilikuwa na foundation hiyo nzuri kidogo katika mambo ya video, ndio maana nilipokuja kuwa producer wa music video Chapakazi Films, I become really good kwa sababu nilikuwa na foundation tayari huku nyuma kwangu ya kuangalia vitu ambavyo vinahitajika haswa katika muziki. Lakini kama isingekuwa hivyo ningekuwa basketball kabisa and complete and professional. Lakini behind that namshukuru Mwenyezi Mungu, I'm still here. Yeah.
Peke yangu naona bora peke yangu, marafiki wengi ni wanafiki. Peke yangu naona bora peke yangu, sina kitu kwao sisaminiki, hivyo sidhani nahitaji kuwafikiria. Yani yangu peke yangu, yani yangu mimi.
Yo, mimi Zaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, na siku ya 10 ya mwisho takuwa ni juu yangu. Sitokuwa na mtu ndani ya kaburi langu, nitawacha wote isipokuwa nafsi yangu. Popote napokwenda lazima nijiamini, hata kivuli changu hakitokuwa na mimi. Dunia kama vita, madui pembeni yangu, napigana kiume ama zao ama zangu. Nilitoa upendo wa dhati kwa marafiki sadiki, wengi wao ni wanafiki, wanachuki, fitina, vijiba na ukatili, vyote vimeshamiri kwenye imaa ya dili. Shida zangu za kwangu na hata zao za kwangu, hawana msaada kwangu, bora ni sote kivyangu. Nilikwisha fadhili marafiki kadha wa kadha, walipopata fedha walileta madaa. Nilichovuna kwao makovu na majeraha, sitoshangaa maovu, dunia tambara bovu. Wabaya ni marafiki, wachache ni ndugu zangu. Thamani ya utu wangu najua haina malipo, nadhani Mungu wangu anajua jinsi nilivyo. Haki mbinguni, duniani ni dhurumati. Kamwe sidhani kuwa nanyi washikaji, si watamani ahera na duniani bora peke yangu.
Peke yangu naona bora peke yangu, marafiki wengi ni wanafiki. Peke yangu naona bora peke yangu, sina kitu kwao sisaminiki, hivyo sidhani nahitaji kuwafikia.